Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768 549217 na 0673 144420. Nyote mnakaribishwa.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Kulthum Sadik.
Kazi endelee.
Sitaki kusema mkurugenzi. Kwa majina naitwa Kulthum Sadik, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya mji Njombe. Siku ya leo tumeweza kuita kwa ajili ya kuweza kuongea. Tumebakia na siku chache karibia na uchaguzi ambao ni tarehe 27. Tumekuja kuelezea kuhusiana na ratiba ambao kampeni zitaanza siku ya kesho tarehe 20 mpaka tarehe 26. Na hizi kampeni zetu, kampeni kwa wagombea wote waliweza kuleta ratiba yao. Kwa mimi nitaomba sana kwa vyama vyote, Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema, niombe waweze kufuata utaratibu wa ratiba ambao walijiwekea ili kuweza kufanya kampeni zao, na niombe kampeni ziwe za amani. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuambia wananchi wa halmashauri ya mji Njombe tuweze kujitokeza tarehe 27 ili tuweze kuwachagua viongozi ambao watakuwa ni watakaweza kidogo nirudie tena. Kwa wito wangu kwa wananchi wote wa halmashauri ya mji Njombe wajitokeze tarehe 27. Tuliweza kujiandikisha, basi wajitokeze wote kwa wingi ili tuweze kupiga kura na kuwachagua viongozi watakaotuongoza katika mitaa yetu, katika vijiji na vitongoji.
Ni kwa kiasi gani
Kuweza kujipanga kwa wote, wananchi wote na wale ambao wana mahitaji maalum, wamama wenye watoto, wazee, tumeweza kujipanga kwamba wale watu ambao mahitaji maalum watapewa priority ya kwanza kwenda kupiga kura, na mazingira ni rafiki kwa wote. Wazee, wamama wataweza kupewa, wenye watoto kupewa kipaumbele wakati wa kwenda kupiga kura, watakuwa ni wa kwanza ili waweze kupiga kura na waweze kwenda nyumbani salama. Kwa hiyo tumeweza kujipanga kama halmashauri ya mji Njombe kuhakikisha wananchi wote wanashiriki kwa umoja wao na kuweza kupiga kura.
Jambo la mwisho, tumeshuhudia katika chaguzi mbalimbali ambazo zimepita, vijana wamekuwa wakitumika kwa namna moja ama nyingine, pengine kujaribu kufanya vurugu katika kampeni, lakini wakati mwingine hata kwenye zoezi lenyewe la upigaji kura. Tunataka kusikia kauli ya msimamizi wa uchaguzi wakati huu ambao tunaelekea kwenye kampeni.
Kwa halmashauri ya mji Njombe kwa kweli kwa vijana wanatumika vizuri. Vijana kama tunaona wakati ule waweza kutumika katika kufanya kwenye kuhamasisha. Na sisi hapa kwetu hakuna kijana ambaye anaweza katumika kwa njia ambayo ni mbaya, kwa sababu wanaelewa uchaguzi ni nini na wanaelewa amani yetu ni kitu gani. Kwa hiyo si kama sisi tumejipanga kwa ajili tu ya kuhamasisha waweze kwenda kuwachagua viongozi wao wanaowataka, lakini si vinginevyo tofauti na hapo.
Shukrani.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kuna kama msimamizi wa uchaguzi kwenye swala la kampeni, kuna swala ambalo linazingatiwa sana ni la muda. Labda kama msimamizi kwenye swala la muda, labda unalizungumziaje ili kuleta sintofahamu baina ya wagombea wenyewe?
Na uzuri tuweza kukaa nao wote, vyama vyote viwili, na tukapanga ratiba, wakaleta zi wenyewe na wakakubaliana. Kwa hiyo wanaelewa kwamba watafata muda ambao unaanza kuanza kampeni saa 2 Na mwisho saa 12. Hilo wanalielewa na wanalizingatia sababu ni kanuni. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa tu kampeni ambazo zina utulivu na wataweza wote kufuata masharti kutokana na kanuni za uchaguzi. Asante. Za kujipanga kwa wote, wananchi wote na wale ambao wana mahitaji maalum, wamama wenye watoto, wazee, tumeweza kujipanga kwamba wale watu ambao mahitaji maalum watapewa priority ya kwanza kwenda kupiga kura, na mazingira ni rafiki kwa wote. Wazee, wamama wataweza kupewa, wenye watoto kupewa kipaumbele wakati wa kwenda kupiga kura, watakuwa ni wa kwanza ili waweze kupiga kura na waweze kwenda nyumbani salama. Kwa hiyo tumeweza kujipanga kama halmashauri ya mji Njombe kuhakikisha wananchi wote wanashiriki kwa umoja wao na kuweza kupiga kura.
Jambo la mwisho, tumeshuhudia katika chaguzi mbalimbali ambazo zimepita, vijana wamekuwa wakitumika kwa namna moja ama nyingine, pengine kujaribu kufanya vurugu katika kampeni, lakini wakati mwingine hata kwenye zoezi lenyewe la upigaji kura. Tunataka kusikia kauli ya msimamizi wa uchaguzi wakati huu ambao tunaelekea kwenye kampeni.
Kwa halmashauri ya mji Njombe kwa kweli kwa vijana wanatumika vizuri. Vijana kama tunaona wakati ule waweza kutumika katika kufanya kwenye kuhamasisha. Na sisi hapa kwetu hakuna kijana ambaye anaweza katumika kwa njia ambayo ni mbaya, kwa sababu wanaelewa uchaguzi ni nini na wanaelewa amani yetu ni kitu gani. Kwa hiyo si kama sisi tumejipanga kwa ajili tu ya kuhamasisha waweze kwenda kuwachagua viongozi wao wanaowataka, lakini si vinginevyo tofauti na hapo.
Shukrani.
Mheshimiwa Mkurugenzi, kuna kama msimamizi wa uchaguzi kwenye swala la kampeni, kuna swala ambalo linazingatiwa sana ni la muda. Labda kama msimamizi kwenye swala la muda, labda unalizungumziaje ili kuleta sintofahamu baina ya wagombea wenyewe?
Na uzuri tuweza kukaa nao wote vyama vyote viwili na tukapanga ratiba, wakaleta zi wenyewe na wakakubaliana. Kwa hiyo wanaelewa kwamba watafata muda ambao unaanza kuanza kampeni saa 2 na mwisho saa 12. Hilo wanalielewa na wanalizingatia sababu ni kanuni. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa tu kampeni ambazo zina utulivu na wataweza wote kufuata masharti kutokana na kanuni za uchaguzi.